Na kwingineko, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anamlaumu aliyekuwa spika wa bunge la Nairobi Beatrice Elachi kwa kile anasema ni kuboronga mambo, saa chache baada ya Elachi kujiuzulu wadhifa wake. Elachi kwenye taarifa mapema hii leo ameelezea sababu zake, ikiwemo ile anasema ni matukio ya kumtishia kwenye barua aliyomwandikia rais. Steve Shitera na mengi zaidi kuhusu uongozi wa jiji la Nairobi.
Ni picha ambazo zimelipaka tope bunge na uongozi mzima wa kaunti ya Nairobi, malumbano yakishuhudiwa kila kona,
I want to humbly tender my resignation to His Excellency the President.
na labda ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya Spika Elachi kusalimu amri.
For the last few days, we have seen lots of conflict and even life-threatening incidents.
Hivyo basi lisilobudi likatendwa.
The Honorable Speaker John Kamangu, who is the Deputy Speaker, to take over as the acting Speaker and also the chairperson of the Nairobi County Service Board. And I therefore appoint the acting clerk, who has been there, Ms. Pauline Okuku, to continue.
Elachi hajapata kupumua kama spika wa Nairobi, kwani aling'atuliwa na wawakilishi wadi wa Nairobi. Alirejeshwa na mahakama, lakini bado aliandamwa na hoja kutokuwa na imani naye.
I heard where now the politics is. I am free. I can do any politics. I'll do the politics. And I'm going back to my Dagoretti North now. Yeah.
Lakini Gavana Sonko aliyekuwa katika hafla ya mazishi hapa Nairobi alimnyoshea kidole cha lawama Spika Beatrice Elachi kwa kuboronga mambo katika jumba la City.
Na wale watu walikuwa wananipinga mimi kuwa governor, walikuwa na candidate wao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu ya wananchi, unaona hapa tukaangusha candidate wao. Bado nataka serikali ya Nairobi na mlango wa nyuma. Believe me, hakuna shida kwa MCAs. Shida zilikuwa zinakuwa created na inciter mkubwa alikuwa Beatrice Elachi akitumiwa na watu kwa ofisi ya rais. Hatutaogopa kusema.
Tuna hope hii vita yote itaisha vile ameresign, na kuresign kwake hatutakosa kupea wananchi wetu service delivery inaendelea bila yeye.
Haya yote yakijiri, wawakilishi wodi 8 wanaorindima ngoma ya Elachi wameagizwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya Jubilee kwa kukiuka msimamo wa chama. Miongoni mwao ni kaimu spika John Kamangu, June Ndegwa, Margaret Mbote, Jeremiah Karani, Susan Makangu, Millicent Wamboi, Joyce Kamau na Charles Thuo. Na kwa kutwa nzima jumba la City limegeuka himaya ya polisi.
Kuna kitu inaitwa divide and rule politics, ndio ile inakuwa applied Nairobi, tuonekane sisi na waheshimiwa ni wabaya, but hakuna kitu kama hiyo. Wafanyikazi wamekosea nani? Wanazuiwa na polisi kwenda hiyo ni makosa ya kikatiba.
Siasa za uongozi wa jiji la Nairobi zinachukua mkondo mpya sasa baada ya kujiuzulu kwake Spika Beatrice Elachi. Lakini ni maswali mawili yanayojitokeza peupe. Je, malumbano ya uongozi jijini yatakwisha? Na pili, serikali ya kaunti ya Nairobi itasimama tisti hadi mwaka 2022? Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.